Katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha AICC, awamu nyingine ya EAPCCO, mkutano wa 21 unaowakutanisha wakuu wa majeshi ya polisi kutoka mataifa 14 yanayounda umoja huu wa nchi zilizoko mashariki mwa Afrika. Na hapa masuala kadhaa yamejadiliwa likiwemo lile la kupambana na uhalifu, lakini hususan uhalifu unaovuka mipaka. Lakini vile vile mkutano huu pia umetanguliwa na vikao mbalimbali vya kamati tendaji kutoka kwa maafisa wa ngazi za juu kutoka katika shirikisho hili, ambapo pia walipata nafasi ya kutembelea vivutio vya utalii katika eneo la hifadhi ya mamlaka ya bonde la Ngorongoro na kushuhudia namna ambavyo Tanzania imehifadhi maeneo yake. Lakini hapa kwa muda huu ni ufunguzi wa mkutano huu mkuu ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa amepata nafasi ya kuzungumza na wakuu hawa wa mamlaka za polisi katika nchi za Mashariki mwa Afrika.
Endelea kudumisha ushirikiano na umoja ili kwa pamoja muweze kutimiza majukumu mlioaminiwa na kupewa na wananchi wa ukanda huu. Na kusihi kusimamia utekelezaji wa maazimio mtakayokubaliana pamoja na malengo mtakayojiwekea ili yaweze kuleta manufaa zaidi kwa umoja wenu na kufanya ukanda wetu kuendelea kuwa mahali salama pa kuishi.
Lakini kubwa zaidi ni Tanzania kukabidhiwa uenyekiti wa EAPCCO, ambapo IGP Simon Sirro anapata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa wakuu hao polisi kwa kipindi cha mwaka mmoja ujao. Lakini vile vile hapo baadaye itashuhudiwa kikao cha baraza la mawaziri ambapo na wenyewe watapata nafasi ya waziri mwenye dhamana kwa upande wa Tanzania kuwa mwenyekiti wa umoja huu katika kipindi cha mwaka mmoja ujao.